Walimu wapatao 1,000 kutoka shule za msingi 1,050 150 katika wilaya za Kilwa, Lindi vijijini na Nachingwea mkoani Lindi wamenufaika na mradi wa kuongeza mbinu za kufundisha katika madarasa ya awali katika juhudi za kuimarisha elimu katika mikoa ya kusini mwa Tanzania ya Lindi na Mtwara, ili kuhakikisha kwamba mafunzo hayo yanakuwa endelevu kwa walimu na kuenea katika shule nyingi zaidi. Mradi huo umeanzisha madarasa ya mfano kwa ajili ya walimu ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria mafunzo ya moja kwa moja, wanatembelea madarasa hayo ili kujifunza mbinu hizo. Tujiunge na mwandishi wetu kutoka Lindi.
Mradi huo wa kuimarisha mifumo ya elimu unaoendeshwa pia katika nchi za Afrika Mashariki SESEA unafadhiliwa na taasisi ya Aga Khan, Wakifu Aga Khan kupitia Chuo Kikuu cha Aga Khan pamoja na serikali za Tanzania na Canada, wanatarajiwa kutatua changamoto za elimu hususan mbinu za ufundishaji wanafunzi katika hatua za awali. Wakizungumza katika hafla kukabidhi vyeti kwa walimu waliohitimu mafunzo ya ufundishaji elimu ya awali na mafunzo ya uongozi kwa walimu wakuu na maafisa elimu, mratibu wa mradi huo wilaya ya Kilwa Shaibu Athmani na meneja miradi ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan Ronald Kimambo wanaelezea baadhi ya mafanikio ya mpango huo.
Hizi shule 20 za mfano ambazo ziko kati ya wilaya zote tatu zina lengo la kufanya shule zingine za pembeni ziweze kuja na kujifunza katika madarasa hayo. Na leo ukifika katika shule hizo utaona utofauti baina ya madarasa mengine.
Tumefanikiwa kutoa ufadhili wa mafunzo katika ngazi ya uzamili au masters program kwa walimu, wakufunzi na maofisa katika ngazi mbalimbali za elimu wapatao 60.
Kabla sijapata mafunzo haya nilikuwa sifahamu namna ya mbinu mbalimbali za ufundishaji wa madarasa ya awali, kwani sasa hivi nimeiva na nimeshapata mbinu za ufundishaji, ujifunzaji na upimaji kwa madarasa ya awali.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kilwa Bwana Francis Kaunda akizungumza kwenye tukio hilo amepongeza mradi huo kwa kuwalenga walimu ambao wako mashuleni na kuwapatia ujuzi, stadi na mbinu za ufundishaji wanafunzi katika hatua za awali, na kwamba hatua hiyo inaleta matumaini ya matokeo chanya kwenye sekta ya elimu kwa siku zijazo katika ukanda wa kusini.
Wale wote mliopata mafunzo haya myatumie ipasavyo, na ukiifanya kazi yako ipasavyo, ina maana utajenga uelewa mkubwa sana kwa watoto na utawafanya watoto wetu wadogo wawe na ari ya kwenda shule.
Mafunzo haya yametupa faida nyingi sisi walimu. Kwanza yametupa mbinu nyingi za kuweza kumshirikisha mwanafunzi darasani, na kwa kutumia hizo mbinu kweli wanafunzi wameweza kushiriki vizuri darasani, na mafunzo yalikuwa yanasisitiza sana matumizi ya zana, maswali ambayo yanamfikirisha mwanafunzi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.